Familia. Mimi niko hapa kama familia, sijakuja kama media, kwa sababu Kimani was not, he still is my small brother. So how I got to know about Kimani, kuna videos zilikuwa zinaenda online, watu wanapost vitu mingi, wanashare, wengine wanachekelea, wengine wanakejeli. Nikasema hii si kitu poa. So I reached out, I found him, and together with the dad who tumekuwa naye toka mwanzo. Mazee, pigeni dad makofi mazee. Tumeshikana na dad, tumetafuta Kimani, tukajaribu pole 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 pole, hospitali hospitali, tukafika mahali tukalemewa, nikatafuta Mheshimiwa Mike Sonko. Pigeni Mheshimiwa Mike Sonko makofi pia. Na hakupinga na aka come through, tukajisaidia kidogo. Kimani akaenda hospitali, akafika pale, akaanza kurecover mpaka akakuwa discharged. Akaambia PA wangu Omosh na sister yake anataka kurudi interview, ambia watu asante. Akakuja, tukamkaribisha, tukasema haya sasa tuanze kazi. Kidogo kidogo tukaona tena relapse. Kidogo Mheshimiwa Sonko akamchukua tena akamrudisha tena hospitalini. Halafu ndio sasa haya majanga yakatupata. Sasa October has not been a very good month for me personally. Sijakuwa vizuri sana mentally and emotionally kwa sababu tumekuwa na misiba kadhaa zenye zimefanyika, zingine zimekuwa kwa public, zingine zimekuwa private. Lakini haijakuwa mwezi mzuri sana. So personally I am heartbroken. My heart is bleeding. Hata kwa hii matanga ilikuwa ngumu sana nikuje, if not Omosh, Munez and the whole team waliambia tuende, tujikaze tu tuende, kwa sababu I didn't want to see Kimani like this. This was not the plan. Okay? The plan was different. We spoke with Kimani, we spoke with Kimani's dad, we spoke with Kimani's mom, we spoke with Mheshimiwa Sonko. The plan was very different. And then today, now we are here now to lay him down to rest. My heart is broken. And today it is Kimani, tomorrow it can be me, it can be you, if we don't talk to each other. Okay? Tusipoongeleshana, ni sisi tutakuwa hapa. Most of us, why? Niko poa. Most of us who are in the media space, most of us who are in the media space, we don't talk. And we go through a lot of problems, and we don't talk kwa sababu the media wants us to be perfect. And that is one thing that I've tried to master. Social media is a scam. It is not a real space. What people show on the media space is not real. Unaona picha nzuri ni filters. Unaona maisha nzuri ni kufake. Sasa we unajikaza, unataka kufit pale, unapata marafiki wabaya, unapoteza direction. Social media is not a real space. And all we are doing as young people, we are competing with each other instead of collaborating and supporting each other. Ukiona mwingine ako na shida, tunaanza kuchekeleana, tunapiga picha. We should not be doing that. We should always be there for each other.
It's well, it's well, it's well. DJ, it's well, it's well. It's well, it's well. Tupigeni Oga Obinna makofi mazuri. It is not easy.